Tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my
Tunawasalimu nyote watazamaji wa YouTube ya Revival and Reformation Kenya. Tunawarika mje tuwe pamoja katika kipindi hiki. Tuko pamoja na mgeni wetu ambaye mnaona ameketi hapa. Tunakusalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Tunakukaribisha kwenye YouTube yetu katika mazungumzo mbalimbali, tuwe pamoja. Kwa hivyo unaweza ukajitambulisha kwa wale ambao wanaotutazama. Karibu ndugu yangu.
Asante sana kwa majina, mimi ni Rugesa Andrew from Congo.
Asante, asante. Tumeona umeweza kuja hapa, tunakukaribisha. Karibu sana. Tunaenda kujifunza leo. Tunaona kwamba umekuja ukiwa umetuletea neno la Mungu. Tulikuwa tunataka tuweze kuzungumza kuhusu boma, kuhusu familia. Umetuandalia nini ndugu yetu?
Kwa kweli nami hiyo ilikuwa hitaji langu.
Ndiyo.
Inaonekana kweli roho ni moja.
Ndiyo.
Nami kwa leo nimeandaa ama tunataka jifunza nyumba iliyo bora.
Ndiyo. Ni topic inasema nyumba iliyo bora.
Iliyo bora.
Asante. Nadhani wale ambao wanaotutazama wataweza kupata mambo mageni na boma ambazo hapa nje tunajua kwamba zimesambaratika, wengine wametengana, mababa na wamama na watoto. Nadhani ya kwamba katika fundisho hili tutapata mengi zaidi ili tuweze kurekebisha boma ambazo zimesambaratika hapa nje. Kwa hivyo karibu sana.
Oh, asante sana. Sasa kabla ya kufanya kila jambo lolote kuhusu mambo ya Mungu, kitabu ama Biblia inatuelezea kwamba ya kwanza ni kupiga magoti na kuomba.
Ndiyo. Ndiyo. Na kuomba ni kwanza sala.
Kwanza tutaomba tukipiga magoti.
Asante.
Tunakushukuru sana Baba Mtakatifu, wema wako, uzuri wako umedhihirika kwetu, umetulinda ukatupa uhai na umetufikisha kwa saa hizi tukiwa wazima. Jina lako lipewe sifa.
Amina.
Tunataka sema yale ambayo ulisema, tunataka nena tukielezea wale ambao uliumba, kila mmoja ambaye atateka sikio na ambaye atatuona awe karibu yako, ili mueleweshe yale ambayo ni muhimu kwako. Tunaomba kupitia jina la Yesu mkombozi wetu, amen.
Amen.
Kwa kweli namna ya kujenga nyumba ni kubwa, ni neno kubwa sana, isipokuwa watu tu wanaingizana kama mzaha hivyo hivyo na kuachana na kuwa kama mzaha.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kweli, kwa kusema kweli, mambo ya kujenga nyumba, iwe nyumba iliyo bora, iwe nyumba ya kumcha Mungu, iwe nyumba ambayo inahitajika na watu wengine, iwe nyumba ya kutamaniwa na watu wengi, iwe nyumba ambayo ni shule la kufundisha watoto wako na watoto wa wenzako hata na wajirani.
Ndiyo.
Hiyo nyumba kweli kuipata ni raha.
Ni raha kubwa sana.
Ni raha kubwa sana.
Ndiyo.
Hata vitabu vinanena kwamba kupata hiyo nyumba ni mbingu ndogo.
Ni mbingu ndogo ambayo iko hapa duniani.
Iko hapa duniani. Hiyo mbingu ndogo linatuandalia kufurahia hiyo mbingu ambayo tunatarajia kwenda huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwa hiyo tutasoma mafungo ya Biblia, hatutaenda mbali na Biblia.
Ndiyo.
Yaani Biblia ilizungumza kwa kila neno. Kuhusu kulima, Biblia ilizungumzia.
Ndiyo.
Kuhusu kuweka pesa, Biblia ilizungumzia.
Ndiyo.
Kuhusu utawala, Biblia ilizungumzia.
Ndiyo.
Na kwa husu sasa kujenga nyumba, nayo Biblia haikuacha. Tutaanza sasa kusudi nyumba nzuri patikane, nyumba iliyo bora ipatikane, Ama familia iliyo bora ipatikane, jambo la kwanza ni kumcha Mungu.
Ndiyo.
Ambaye hamchi Mungu, kutegemea utapata nyumba iliyo bora ni kutegemea mbali hayo utapata. Hawezi ipata. Unaweza itoa wapi? Kitabu ya Mithali 14:26 wanatuelezea nini? Mithali 14:26 kuna hili neno ambao wanatuelezea. Wanatuelezea kwamba 26, kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na makimbilio.
Ndiyo.
Kumcha Bwana ndio tumaini la imara. Hiyo ndio nilikuwa nataka hapo. Ukimcha Bwana, ukiwa baba, ukiwa mama, ukimcha Bwana. Na kitabu ya Mhubiri nadhani 12 chini wanasema kumcha Bwana ni kutii amri zake.
Ndiyo.
Na hizo amri zake ni amri 10 zinazopatikana katika kitabu ya Kutoka 20.
Ni amri 10 katika kitabu cha Kutoka.
Sasa kumcha Bwana ndio mwanzo wa kupata nyumba iliyo bora. Hilo ni la kwanza. Sasa nyumba ni nini? Ama familia ni nini? Ni baba, ni mama na watoto. Hapo ndipo tutazingatia.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo nyumba yenye tunataka jifunza.
Ndiyo.
Hiyo nyumba sasa inaweza kuwa mmojawapo alitoweka. Naweza kuwa mama, bwana anakufa na unabaki na watoto.
Ndiyo.
Kwa hapa Mithali walipana suluhisho. Walisema kwamba yule amchaye Bwana watoto wake watapata kimbilio. Hawatakufa bure, hawatapotea ulimwengu, hawatakufa kigafura.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani mkono wa Bwana utakuwa juu yao.
Uko pamoja nao.
Ndiyo.
Kwa tukiwa hapa kitabu ya Wafalme 4 ni Wafalme 4, kitabu ya Wafalme 4, sura yake ni ya sura yake mstari wa chini nadhani ni Wafalme wa pili 4 mstari wake wa kwanza. Kuna kisa cha mama mmoja aliyemwendea Elisha.
Ndiyo.
Huyu mama bwana yake alikuwa mmoja wa wanabii. Baadaye huyo baba akakufa, mama kabaki na watoto wawili.
Akafa. Ndiyo.
Lakini yule baba alikuwa na shida, alikuwa na deni.
Ndiyo.
Sasa kabla ya kukufa huyo baba, yule wakuja kuuliza deni yake, akaja akakutana baba alikufa na mama hana kitu, hana chochote, alikuwa ameishiwa kwa kuwa alikuwa mjane.
Hana chochote.
Akamjia Elisha sasa huyo mama. Akasema, ona watoto wangu amewafunga kamba, wanataka wachukua waende kuwa watumwa miaka yao yote.
Yo.
Sasa nisaidie, nisaidie baba, nisaidie.
Ndiyo.
Elisha akamwelezea, unataka nikusaidie nini? Akamwelezea, haujue kwamba huyu baba, huyu bwana wangu alikuwa ni mcha Mungu. Sasa utakosa namna gani?
Oh.
Watoto wangu wanaweza kufa namna gani? Na bwana yangu alikuwa yule mtu wa kumcha Mungu.
Ndiyo.
Elisha akakumbuka, kweli. Akakumbuka lile neno ambalo linasema kama watoto wake watapata nini? Kimbilio.
Ndiyo kwake.
Wakajua kwamba yule ambayo anamcha Mungu watoto wake watapata kimbilio.
Ndiyo.
Elisha akamwelezea, sasa una nini nyumbani? Akasema isipokuwa chupa moja ya mafuta,
Sina kingine.
sina kitu ingine. Akamfundisha vitu viwili ambavyo ni vikubwa sana.
Ndiyo.
Akamuuliza, sasa uende kwa wajirani wakulazime vitu, tena usilete vidogo, ulete vitu vingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe mama sijani, kama bwana wako amekufa, amekuachia watoto, ukimcha Mungu watoto wako wana kimbilio. Usizana ambao watapata furaha ya nyumba tu ni wale ambao wako na Bwana. Hata kuna wenye wana Bwana wanasumbuka sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukimcha Mungu tu watoto wako watapata kimbilio. Huyu mama akakimbilia kwa jirani, akaomba Kaomba magudulia, kaleta nini na nini na nini na nini, sijui alileta vitu yapataje.
Ndiyo.
Akasema kweli nyumba imeisha na jirani wangu wote wamenipea vitu.
Wameshanipea kila kitu.
Hakuna kitu ambacho kinabaki.
Ndiyo.
Huyu Elisha sasa akasema nini? Akasema shika kwa hiyo mafuta sasa. Ukuna mwanga kidogo kijiko moja ndani ya gudulia. Umwange kijiko ingine ndani ya jerikani.
Ndiyo.
Umwange kijiko ingine ndani ya bafu. Umwage kitu, kila kitu chochote ambacho alileta, na nyungu na nini na kopo, kila kitu na machupa, akaweka mafuta kidogo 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 kidogo.
Na nyungu, na nyungu. Ndiyo. Akaweka mafuta kidogo.
Baadaye akamwelezea sasa, wende angalia. Akafunga mlango. Elisha kaomba, akaambia Mungu, sasa Mungu uliahidi kwamba mjane ambaye atakuwa hapa atakuwa ni mke wako. Wewe Mungu, wewe ni Bwana wa wajane, ni baba wa mayatima.
Ni Bwana wa wajane.
Huyu sasa naye tena ulisema kwamba yule amchaye Bwana watoto wake watapata kimbilio.
Kimbilio kwako
Sasa hao ambao wanataka twaa kama matekwa kwenda kwenye utumwa milele milele na milele sababu ya deni, si wamefika kwako pale, mafuti kajaa.
kwa sababu ya deni.
Wale ambao walikuwa wanasema kwamba huyu ataenda wapi, huyu mama watoto wamewachukua, jirani wake ambaye alikuwa anaombaomba vitu ni lazima vitu ni lazima vitu, wakaona kweli huyu mwanamke ni bwana yake ni mfalme wa wafalme. Akamwambia sasa, wende uuze ambaye inabaki uikule na ikulishe wewe na watoto wako.
Na pesa utapata ulipe huyo mtu.
Pesa akalipa deni, akawa mtajiri, na watoto wakauza mashamba, wakanunua shamba, wakakuwa na vitu vingi, kwani yule bwana alikufa, lakini akimtegemea nani?
Amina.
Mungu.
Mungu.
Kumcha Mungu ndio mwanzo, ndio kianzilishi cha kupata nyumba iliyo bora.
Amina. Bora.
Ya pili sasa.
Amina. Ndiyo.
Nadhani hapo tuko pamoja.
Ndiyo hapo na kufuatilia vizuri.
Ya pili sasa, kitu ya pili sasa ni Zaburi 128.
Ndiyo.
Zaburi 28. Kwa kusudi upate nyumba iliyo bora, inaomba Bwana awe mtangulizi kwa kumcha Bwana.
Ndiyo.
Hapo nasikia Bwana huyu Bwana akiwa kichwa ya nyumba, akiwa kichwa ya family, ndio awe mtangulizi wa kumcha Bwana.
Nasikia. Kwa kila kitu mtangulize mbele.
Kila kitu awe mtangulizi. Kama ni mafundisho awe mtangulizi.
Ndiyo.
Kama ni kutotumia pombe awe mtangulizi wa kutotumia kusudi watoto wake wasije wakamuiga.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo si unaisikia na wewe.
Nasikia vizuri.
Yaani inaweza kuwa ngumu kutumia pombe, unakataa wale ambao wanatumia pombe, utawakataa namna gani?
Haiwezekani.
Lazima wale watoto ambao umezaa uwe mfano.
Uwe mfano.
Nadhani hata kwa kitabu ya Yobu, sijue kama ni 20 na ngapi, lakini walisema kwamba utie maovu mbali na ngome yako.
Ndiyo.
Utie maovu ikuwe mbali mbali, isisogelee nyumba yako, iwe mbali na kwako. Ndio hapo sasa utaheshimu Mungu. Ndio Mungu atakutukuza, ndio na utamtukuza Mungu, utakuwa mtu wa maana.
Ndiyo. Ndiyo.
Chini kwa hii kitabu ya Zaburi ndio tumefika 28.
Zaburi 28.
Wanasema nini kama umepafika?
Ni 28 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
E Bwana, nitakuita wewe, mwamba wangu.
Aha. 128.
Oh, 128, pole.
Wewe uko kuishi ni 128.
Panasema hivi 128 mstari wa kwanza.
Wanasema nini? Wa kwanza.
Panasema hivi: heri kila mtu amchaye Bwana,
Aha. Heri kila mtu amchaye Bwana,
aendaye katika njia yake.
aendaye katika njia ya Bwana. Chini sasa.
Tabu ya mikono yako hakika utaila.
Masumbuko ya mikono yako na wewe utaila.
Ndiyo.
Kuna wale ambao wanasumbuka, wanapata tabu ya kusumbukia hii dunia.
Ndiyo, wakitafuta.
Wakitafutisha, baada ya kujenga, baada ya kupata kila kitu, yeye anakufa bila kufaidika hata kitu kimoja.
Anaenda.
Ama nakula, lakini hatapata raha ya moyoni. Lakini yule amchaye Bwana, yeye atakuwa na raha moyoni. Chini wanasema nini?
Wamesema utakuwa heri na kwako kwema.
Aha. Aha, kwako kutakuwa kwema.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao.
Chini wanasema nini?
Wakasema hivi, vyumbani mwa nyumba yako wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
Ni kusema huyu Bwana, yule amchaye Bwana, yule amchaye Mungu, huyu mkewe atakuwa kama mkewe atakuwa kama mzabibu ambayo unatoa matunda kila mara, kila mara.
Ndiyo. Ndiyo. Matunda kila mara, kila siku.
Hii matunda ambayo inasemeka hapa utaisoma katika kitabu ya Petro wa pili sura yake ya 2 mstari wa 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanasema mtende matendo mazuri kati ya wasioamini, wakiona ile matunda yenu watamucha Mungu wakati wa kutembelewa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hiyo matunda ni matendo mazuri.
Matendo mazuri, matendo mema.
Muti nazirika uzuri wake kwa yale matunda ambayo inatoa. Huyu mwanamke sasa atatoa matunda mazuri. We mche Mungu tu uone namna mwanamke atazaa matunda.
Yale matendo mema anamubadilisha yeye mwenyewe.
Atamubadilisha, atakutii, atafundisha watoto wako, na wewe utakuwa unajulikana.
Ndiyo.
Kwenye kitabu ya Mithali 31:10 walisema kwamba huyu bwana huyu atakuwa anajulikana kwenye muji akiketi pamoja na wakubwa wa muji. Hiyo ni matunda ambayo imetoka kwa bibi yake.
Ndiyo.
Mahala ambapo utakaa watakuwa wanasema huyu bwana ana bibi mzuri.
Ana bibi mzuri.
Watoto wako watakuwa watoto wa hekima, watoto wenye kutii, watoto wasafi.
Ndiyo.
Nyumbani mwako hautakuwa na hofu ya kuita watu wakuje kwako. Utakuwa unasikia, kwa nini hamkuje kwangu? Kwani utakuwa unasihi watu kusudi wakuje kwako, ukiwakaribisha.
Ukiwakaribisha
Na bibi yake akikuona kunatoka mbali, utakuwa anasema bwana wangu anakuja tena, anakuja pamoja na wageni, atayarishe vizuri.
anafika. Ndiyo.
Hiyo ndio matunda ya yule bwana ambaye anafanya nini? Anamcha Mungu.
Anamtamani Mungu.
Na watoto sasa wanasema watakuwa kama miti ya mizaituni.
Mzeituni.
Hii mizaituni walisema Biblia inasema kama huyu alisema kama nabii.
Ndiyo.
Hii ilikuwa unabii. Hii mizeituni ni mafuta ambayo mizeituni kwanza inatoa mbegu, inatoa matunda, baadaye hiyo matunda wanatengeneza nani?
Ndiyo.
Mafuta.
Mafuta.
Hii mafuta ndiyo inatunza mfuko ya chakula, ndiyo inatunza sijue moyo, sijue nini.
Ndiyo.
Kwa wale ambao wanatumia hata na awali zamani hii mafuta utakumbuka Yesu wakati alikuwa anaelezea Wafarisayo kisa ya mtu ambaye alikuwa ametoka Samaria akielekea Yerusalemu.
Ndiyo. Ndiyo. Yerusalemu.
Eti alifika barabarani akakuta
Na majambazi.
na majambazi wakamshika wakampiga, akakuwa na vidonda vingi.
Ndiyo. Piga.
Mwingine alipopita pembeni yake akakuta huyo, akamshika akampaka hiyo mafuta ya mzeituni.
Mafuta ya mzeituni.
Sasa wamesema hao watu, hata na yule mwanamke ambao tulikuwa tumezungumzia, hiyo mafuta ambayo Elisha alimpea ilikuwa mafuta
Ndiyo. Ya kuweka kwa zile nyungu na ile jerekani, ile mitungi.
ilikuwa mafuta ya mizeituni.
Oh.
Ilikuwa mafuta ya thamani sana. Sasa tunasema kwamba hao watoto watakuwa kama mafuta ya mizeituni wakizingia meza yako.
Meza yako.
Hiyo kusudi
Vile tunakaa kwa nyumba tukizunguka meza hivi.
wale ambao wanatufuata watusikilize vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa ni kumcha Mungu ni kianzilishi cha kupata raha ya moyoni. Ukimcha Mungu kuna kitu ambayo walizungumzia katika kitabu ya Mhubiri 9 mstari wake wa 9, Mhubiri wanasema nini hapo?
Ni 9 mstari wa 9. Panasema hivi.
Panasema nini?
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye.
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye.
Umpendaye.
Chini.
Siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha, na katika taabu zako ulizozitaabika chini ya jua.
Aha. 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 Sasa hii fungo inataka tuelezea nini? Chini ya hii jua, kitu ambacho Mungu alipea binadamu Ambacho kitamfurahisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata tukisoma kwenye kitabu ya Mwanzo sura yake ya 2 mstari wake wa 18, walisema sio vizuri huyu mtu awe peke yake.
Ndiyo. Aishi peke yake.
Mungu akaona kizuri ambacho kinashinda vizuri vingine ni kupatia mwanaume mke. Kasema kizuri ambacho kitafurahisha huyu mwanaume.
Ndiyo.
Ukiwa na manyumba hata awe 100 wakukupea Nairobi yote bila kuwa na mke, hiyo ni zero.
Ndiyo. Ni zero kabisa.
Ukiwa hata mtawala, watu wote wanakuwa wanakupigia magoti, lakini hauna mwanamke, hiyo ni zero.
Haona mwanamke. Ni bure.
Ni bure. Mungu akaona kila ambacho ni thamani kwa mwanaume ni nini? Ni mke.
Ni mwanamke.
Akasema sasa, yengine yote hapa ulimwenguni ni kusumbuka tu, ni kuvunjika, ni tabu, ni tabu.
Ni tabu, wamesema ni tabu.
Kenye kitaletea mwanaume furaha, amani, kutulia moyoni na kuwa heri ni kupata mwanamke. Tena ni mwanamke ambaye utaishi naye siku zako zote ambazo utamaliza chini ya jua.
Naye hapa kwa hii dunia.
Hiyo ndio hiyo sasa. Sasa huyu mwanamke utampataje?
Ndiyo.
Utamtengenezaje kusudi awe kama yule mzabibu? Utamfanya namna gani? Yaani we umempewa, ni kitu muhimu.
Ndiyo, umepokea.
Yule ambaye amepata mwanamke ni kwamba ni Mungu amemtolea huyu mwanamke.
Ndiyo.
Na Biblia inasema hivyo, mwanamke mzuri kumpewa na Mungu.
Na Mungu.
Mungu ndiye anakupea wewe mwanamke mzuri. Sasa huyu mwanamke mzuri anapatikana ni mweusi, ni mwekunda, ni mrefu, ni mzungu, ni Mkenya, ni mwanamke wa aina gani?
Ni mrefu, ni mfupi.
Hiyo sasa ndio tunataka shindilia hapo.
Ndiyo, tuambie.
Sasa Waefeso kwa kitabu ya Waefeso 5 mstari wake wa 22 inasema nini? 5:22.
Panasema hivi, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake. Aha. Mfano wa yule hapa kwa hii kitabu.
Ndiyo.
Mimi nilisoma hii fungu nikaliwazia vizuri. Enyi wake watiini bwana zenu kama vile mnavyotii Bwana wenu.
Ndiyo. Bwana wenu.
Ni kusema kwanza ni kumtii Bwana. Yule mwanamke ambaye anamtii Yesu amba anamtii Bwana wa mbinguni ndiye atakutii. Sifungi nasema hivi.
Kumbe cha kwanza unatii Bwana wa mbinguni.
Ni kutafuta yule mwanamke ambaye anamtii Bwana wa mbinguni. Yaani hao Waefeso, wanamke wa Waefeso hawa walikuwa wanamtii sana Bwana wa mbinguni, wanasahau Bwana wao, huyu Bwana ambao wanaishi naye nyumbani.
Ndiyo. Bwana huu wa duniani. Ndiyo.
Sasa huyu Paulo yeye kufika hapo akamwambia, nyinyi wanamke tayari inaonekana mmemtii Bwana sana wa mbinguni, mkasahau huyu Bwana wa nyumbani.
Ndiyo. Mnayoishi pamoja.
Sasa huyu kusudi nanyi na mbinguni liwashughulikie kwa kila jambo, inafaa mtii na huyu Bwana wa wapi? Kama vile mnavyotii Mungu ndivyo hivyo mtii na nani?
Wanaume wenu.
Na wanaume wenu. Sasa yule mwanamke mzuri sio yule mfupi, sio yule mrefu, sio mnene, sio kuangalia miguu, sio kuangalia nywele ambazo zinafika hapa chini, ingalau hata kufunga nywele nao ni shida.
Hapana. Hapana. La. Ndiyo.
Yaani kwa hivi ambavyo inahusika na afya wanasema ingekuwa vizuri mtu aoshe kichwani mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni.
Ndiyo.
Asubuhi na jioni uoshe ama uoge ndani ya kichwa.
Na jioni. Na tumeona kwamba wale wameshashuka nywele wanakaa kama mwezi mzima hawajaoga.
Oh, hata na sura yake na kunjamana, kucheka, hata ongeza kucheka, anatafuta kamudi kakuwa anaweka
Si shida, ni tabu. Ndiyo. Ndiyo. Anajikuna na kamti hivi.
na anasumbuka na kuwa anapiga kichwani.
Ndiyo.
Hiyo ni masumbuko. Sio yule sasa ambaye ana nywele ndefu eti ni mrembo. Urembo nadanganya, urembo nadanganya.
Yule mke mzuri ambaye atakufurahisha, ambaye Mungu alikuahidia, ni yule ambaye anamcha Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Anamcha Mungu.
Anamcha Mungu sana kufika ambapo Paulo atakuja mwambie, sasa wewe umemcha Mungu sana, rudi nyuma kidogo umuche na Bwana wako, mtii na Bwana wako kama vile vile unavyotii Mungu wako.
Ndiyo. Wangu wako.
Yule mwanamke sasa, huyu ni mwanamke sasa.
Ndiyo.
Ukisha mpata sasa, wewe ukiwa mwanaume, jua kwamba umepata mali, umeangukia kumali, kitu ya samani, ni kama gold, ni kama diamond, ni kitu kubwa sana yenye siwezi, ni jiwe ya thamani.
Ndiyo. Kitu cha dhamani.
Ishike vizuri sasa. Utaishika vizuri namna gani kusudi isije ikapoteza uthamani wake? Ni hapo kwa hiyo kitabu tu utasoma 25. Sasa wanasema nini?
Panasema hivi, enyi waume
Enyi waume
wapendeni wake zenu
wapendeni wake zenu, enyi waume.
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Alivyolipenda kanisa. Mwanamke amutii bwana wake kama vile amutii Mungu wake.
Mungu wake.
Na
Mwanaume.
mwanaume amupende mke wake kama vile Yesu alivyopenda kanisa lake.
Mke wake. Kanisa.
Kanisa, namna gani Yesu alivyopenda kanisa? Alilipenda kabla halijamjua, akatundikwa msalabani, akaliosha kwa damu, akaliunga na Mungu, akaliosha likawa litakatifu, akalichukua hadi mbinguni.
Ndiyo. Akadunga mkuki. Ndiyo. Ndiyo.
Ndivyo hivyo sasa. Ni kusema kwamba wewe mwanaume inakuomba upende mwanamke na wakati atakapokuwa hapendeke.
Ndiyo.
Hili unalisikia?
Hilo linawezekana.
Hili inawezekana.
Ndiyo. Yani umpende asipendeke.
Inawezekana. Wakati ambapo najua ukienda kwao kumchumbia, unakutana angali kijana, mafuti ngali natoweka, anametameta, amejifanya vizuri, najua kucheka, mulete sasa.
Ndiyo. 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 Anametameta. Ndiyo.
Miaka 2-3 atakuwa na mtoto, mtoto atamsumbua, hataongeza kucheka sana, itapunguka.
Ndiyo. Ndiyo. Ile kucheka itapunguka.
Yani atakuwa anachekea mtoto yake, kukuchekea wewe, mmekuwa wawili, itapunguka.
Itapunguka iwe chache.
Kama alikuwa anakuchekea 100 kwa 100, hapa itakuwa 50 kwa 100.
50.
Yani mtoto amekuja ameingizana.
Ndiyo.
Ya pili, masumbuko ya hiyo ambayo inamsumbua hapo nyumbani kwako hakuwa nayo akiwa kwao.
Kwao mama yake alikuwa anamsaidia.
Alikuwa anamjali, alikuwa anamsaidia, alikuwa anaomba kila kitu, na baba yake alikuwa hapo.
Anapewa.
Sasa wewe umemleta hapo, hataendelea kuwa kama vile alivyokuwa. Ingalau naye anaelezewa kwamba avumilie, aendelee kumtii yule yule bwana wake kama vile anavyotii Yesu.
Ndiyo.
Sasa kwa kumpenda sasa. Kumpenda ni vitu kama 4 ama 5. Ni kumshughulikia
Mume ashughulikie mke wake.
kwa kila kitu chochote, amshughulikie.
Ndiyo.
Pili, kumsaidia kulea wale watoto ambao mmezaa pamoja.
Ndiyo.
Usibaki huko tu kuje saa 4 za usiku. Ashughulike na kuwapeleka shule, ashughulike na kuwatafutia chakula, ashughulike na kuwavalisha, ashughulike kila kitu.
Ndiyo.
Na wewe kuja mbele ya wakati, afadhali kuwa unamwambia pole, pole mama, ili nastahili. Tena mama, jua kwamba nakupenda.
Ndiyo.
Ingalau ulizaa watoto wazuri, umenizalia vijana wazuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Mama nakupenda. Muguse. Ukiona amechoka, fanya hivi, mguse, mwelezee pole sana mama, pole.
Muguze. Ndiyo. Pole. Yaani inamaliza uchovu.
Hii mchoko yako ina faida kubwa. Hii inamaliza uchoko kwake. Hiyo ndio maneno mazuri.
Matamu.
Mkubalie akuelezee yale ambayo anamsumbua. Eti mimi nilitoka hapa nikaenda kwenye mto nikakutana pusi na panya, nikafanya nini, wake walikuwa wanapigana nini, mmoja kachapa mwingine.
Ndiyo.
Tega sikio kwake, upunguze yale maneno yake mengi, acha punguke kwako, kusudi asije kaeleza hayo maneno Kwa watu wengine, kwa majirani ambao watamchekelea.
Yale maneno yake mengi Kwa majirani. Usiposikiza kesho asubuhi ataamuka aongee huko nje.
Ataamuka hata na wewe atakuzungumzia. Hata ende useme mengi na kwake atayazungumza, eti yule sio bwana, hanijali, hanifanye nini, hanunue kwangu nguo, hafanye nini, angalia namna mafuta imeshaisha. Hiyo kusudi umukinge hiyo, we kuja mbele ya wakati, uketi pamoja naye wakati kazi zimepunguka. Kwa kitabu moja ambacho wanaita Adventist Home, kwa Kifaransa wanakiita Foyer Chrétien. Walisema hili neno ambalo ninataka. Walisema pour bien comprendre ce que le mariage, il faut toute une vie. Kusudi ujue namna ya ndoa itakuomba uzima wako wote.
Ndio.
Hata na wazee walisikia hili neno.
Ndio.
Yaani kuna wale ambao wanamaliza pamoja miaka 30. Mwaka wa 32 wanawachana. Chini sasa wanasema nini? Ceux qui se marient se mettent à une école où ils n'auront jamais fini d'apprendre.
Ndio.
Wenye wameoana wameingizana kwenye shule ambalo halitaisha hata siku moja, ambalo litabaki tu
Ni shule ndefu.
chini. Ni shule ndefu. Ni kwa hiyo page ni page ya 100 kwa hiyo kitabu.
Ndio.
La vie conjugale n'est pas un roman. Ndio ile ambayo nilikuwa nalenga. Uzima ama maisha ya wale ambao wameoana sio kitu ya kubahatisha. Sio kitu ya kubahatisha eti nitabahatisha tu, ati kwa bahati ya Mungu nitafaulu.
No.
Sio kitu ya kubahatisha.
Ndio.
Inafaa kujifunza vizuri. Huyu mwanamke nitamtunga namna gani? Nitaishi naye namna gani? Hawa watoto ambao tumezaa pamoja wataishije?
Ndio.
Huyu bibi wangu kusudi awe mwanamke mzuri, nitafanya nini? Anakosa nini? Kwa nini alikuwa na akili timamu, sasa imeshuka chini?
Ndio.
Sasa hakuwa anasema maneno mengi, sasa maneno yake imekuwa mingi. Anaanza sema sema mambo ambayo sio ya muhimu.
Ndio.
Alikuwa ananipenda, sasa upendo imepunguka. Hiyo yote ni kuiga moja kwa moja kwa uzima wako wote. Kwani mtu kugeuka tu kwa wakati ambao amefikiria, amefika kwa wakati ambao inamuomba ageuke.
Ageuke.
Ulimuoa mkiwa milimani, sasa mmekuja kwa town, mjini.
Ndio. Mjini.
Si unaona kama naye lazima kuwe wa town, anabadilika kutokana na ardhi na eneo.
Ndio, anabadilika na eneo.
Sasa hapa wanatuelezea nini chini? Wanatuelezea wanasema chini, lorsque vous quittez, huyu ni bwana ambao walikuwa wanamuelezea.
Ndio.
Walisema kwamba yeye wakati juu, walisema kwamba kuna wakati ilifika huyu bwana nyumbani kwake kukafanana kama jangwani. Jangwa yenye haina miti, haina majani, haina mto, haina nini, haina manyasi.
Haina nyasi. Ndio.
Wakasema hiyo nyumba yako kwa sasa inafananishwa kama jangwa. Wakasema shida yenye imeacha ni hii. Lorsque vous quittez votre bureau, abandonnez vos soucis et vos problèmes. Ukitoka kwa kazi, kutoka kazini kwako, ukunaachana na vile ambavyo vilikusumbua na shida zako, uziache huko.
Ndio. Hata kama umepigwa,
Kama umepigwa, wamekuima pesa, wamekuiba pesa,
ukifika nyumbani unanyamaza.
achana na hiyo, acha mbali na kwako. Retrouvez votre famille avec un visage gai. Ufike kwako ukiwa na uso yenye nanga.
Inatabasamu.
Sympathique, yenye kuvuta, yenye kuvutia. Montre de tendresse et de l'amour. Ukifika kwako waoneshe upendo hata na uwema. Ce sera beaucoup mieux que de dépenser beaucoup d'argent pour votre épouse chez les médecins et chez les pharmaciens. Itakuwa vizuri, itakuwa nzuri kuliko kupoteza pesa zako ukipatia wadaktari na kwenda kununua kwenye mahali ambapo wanauza dawa kwa chemist.
Kwa chemist.
Sasa hiyo inataka kusema nini? Wanataka kusema kuangalia vizuri, kusema vizuri, kumwelezea na kupenda. Kwa nini hiyo kusema na kupenda ina gharamu nini?
Ni kitu kidogo sana.
Pesa gani ambayo itanunua hiyo neno? Da, bibi yangu nakupenda. Unajua kwamba nakupenda. Nakupenda kuliko hilo siku nilikuja kwenu kukutafuta. Ile upendo ningaliki nayo. Hiyo maneno inamsaidia.
Hata mwambie imezidi.
Bada
Ndio. Upendo umezidi.
kusema nitakujengea nyumba nayo ni ya muhimu.
Ndio.
Nitakununulia nguo nayo ni ya muhimu. Lakini hii neno ya kupenda tena, hiyo mapendo uitie ndani ya hiyo upendo iweke ndani ya matendo.
Kabla sasa tutoke hapo, ni umenionyesha ya kwamba mzee akitoka kazini inafaa kifika nyumbani yale amepatana nayo afanye nini?
Aha.
Anyamanze, aonyeshe uso ambayo una tabasamu.
Anyamanze achoko. Sawa.
Sasa kuna wazee tunaona hapa nje, anapotoka kazini anafika analala ama amekasirika, mke anapomwongelesha anamwambia acha kunisumbua kwa sababu nina uchovu. Kumbe sasa ni makosa hapo.
Huyo hatapata yule mka ambao tulisoma kwenye kitabu ya Zaburi 128. Hiyo mzabibu yake haitazaa matunda.
Oh. Ndiyo.
Itaenda na hujawahi kuona mti ambao wamepanda lakini haitoi matunda? Si na Yesu alisema muivumilie miaka 3, baada ya miaka 3 muikate.
Haina matunda. Mikate muitupe motoni.
Sasa huyo mzabibu hautazaa matunda. Matunda ndiyo wewe. Kwa hii kitabu hii Adventist Home, chini kidogo hapana ambapo tulikuwa tunasoma peji ya 106, walisema kwamba upendo hauwezi kama vile moto haiwezi hii gesi ambao tunawasha kusudi yengine wake wakati imeisha ndani ni mpaka utie gazi yengine kusudi moto nao ni vile walisema kusudi moto iendelee kuwaka, lazima muweke kitu yengine ambayo itaacha ile moto inaendelea kuwaka.
Adventist Home. Gesi. Hiyo gas tunaijua. Gazi ingine unaenda kurefill. Ndiyo. Ndiyo.
Na upendo nayo ni hivyo. Kama upendo haipati vitu ya kuwa naishindia ndani, upendo inaisha, inagonjwa, inakuwa mgonjwa mahututi hadi nakufa, na unaizika na muta ngariki hapo.
Yaani upendo ni kama mmea ambao unahitaji mbolea.
Aha. Nahitaji mbolea. Bila kuweka ndani mbolea, hiyo mbolea sasa niyo maneno, niyo vitendo vizuri, kuna mletea vita ambavyo wakati umeenda huko ukipata ndizi na unajua kwamba napenda ndizi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini amletee mbili? Mwelezee, unajua nimekuletea nini bibi yangu? Nasema sijui, humu mna kitu. Angalia, anakutana ni ndizi mbili, anacheka. Hapo umemfanyizia mzuri kuliko kumletea vitu vya samani lakini kwa wakati ambayo haustahili.
Anafurahia.
Ndio hiyo.
Oh.
Sasa chini kwenye tunataka malizia ni katika kitabu wa Efeso 6 mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Wanasema neno moja nzuri: enyi watoto,
Wamesema enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
katika Bwana, kusudi mtoto awe na miaka mingi hapa duniani, kusudi mtoto awe na heshima hapa duniani, kusudi mtoto awe awe mtu wa thamani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya kwanza ni kumtii baba na mama yake. Hiyo ni agano tena, ni amri tena ikiwa agano. Ndio hivyo. Sasa kumtii ni nini? Ni kumjali wakati angaliki, ni kumjali wakati amefika kwa miaka ya uzee, wakati nguvu zake zimepunguka.
Amezeheka. Ndiyo.
Walisema kwamba hiyo sheria inaona watoto kutii serikali, kutotii serikali nao ni kuvunja hii sheria.
Ndiyo.
Serikali imesema hivi, nao nasema hivi. Hiyo ni kuvunja hii sheria, ni kutii wazee wa kanisa, nao hii sheria inawaona.
Ndiyo.
Sasa ni kusema mtu yoyote ambaye angaliki na wazazi, uwe mbali uwe karibu yao, ukuu na wajali, kusudi nawe na wewe hii agano ambao Mungu aliahidia watu ambao wanawatii wazee nawe kufikie. Hiyo ndio ambao tulikuwa tunalenga hapo, ndikuwa tunataka ishia.
Ndiyo.
Ngoja sisi wote tuone kama tunaweza pata hii boma, hii nyumba ya hapa mahali pazuri ambapo watu watakuwa wanatamania.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm.
Hii mambo ya kuvuta ni kuvute ya wake na wanawake itaisha tukimcha Mungu.
Ndiyo.
Mungu atatuwezesha na tukimuomba, aliahidi kwamba atatupa yale ambayo tumemuomba.
Ndiyo.
Tuombe hiyo na tumuche Mungu ili tuwe nasi, tuwe na amani tukiwa hapa duniani. Tena hiyo amani ndiyo itatuandalia kufika mbinguni. Mungu atuwezeshe kupitia jina la Yesu mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Lord, from the start. Thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy and Lord,